FIXTV, we can fix it.
Ever wondered what the future of fair and transparent education looks like? Embrace yourselves as we unveil our revolutionary new grading system, reshaping the way we evaluate knowledge and inspire learning. In a major education reform, Kenya's Ministry of Education has introduced a revamped grading system for 2023 KCSE examination. But first, let's unravel the essence of this shift in the past. The KCSE exams were molded focusing on mandatory subjects across various clusters. Under the new system, only two mandatory subjects will be considered for computing the mean grade: mathematics and one language, unveiled by CS of Education Ezekiel Machogu.
New grading system that will be applied to the 2023 KCSE examination, the only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili, or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another five best performed subjects.
Additionally, KNEC will take account the best performed subjects of the candidates, totaling 7 subjects in grading.
First of all, let me take this opportunity to actually say thank you for having me here. And also, on behalf of the school, I want to welcome you. The new grading system it's actually good. And I just want to begin by saying that I will agree with some of the words of our able KNEC CEO, that is David Njengere, that the new grading system actually has killed most of the dreams of the students. In a way that you find a situation whereby there are some subjects which are very hard for students, and particularly the science part. So for me, it is a good system. And one way that is going to be good is looking at the number of the students that we're having currently. It is a large number. So with the resources that we're having, it cannot accommodate for all of them because they are inadequate. So if it reaches a point whereby they're going to choose these subjects, it will have, it now going to encourage the student-centered, learner-centered method of teaching. Say that each student might have a chance to do the practical on its own, and it will be the best moment for him or her to actually explore or learn more than when we're having them in so many students using maybe a particular apparatus, more than 10 students using more than one apparatus. And I really support the system.
Hiyo system kusema kweli ni nzuri, kwani itawezesha wanafunzi wengi kujiunga na vyuo vikuu, kwa sababu katika ile grading system ni zile subject ambazo wameperform vizuri ndo zitagrediwa, meaning zile subject ambazo zilikuwa zinaregesha nyuma wale wanafunzi zitaondolewa, zile ambazo wameperform vizuri ndo zinawekwa. So majority of students watajiunga na vyuo vikuu. That's the advantage. Lakini licha ya kuwa tumesema that's an advantage, pia kuna dosari yake. Kilicho kizuri hakikosi dosari, ambapo dosari mojawapo ni katika pale maswala na lugha. Katika lugha, kulingana na hii new grading system, wanachagua lugha moja, ambapo lugha ile itategemea na matokeo. Kama ni Kiswahili wamepita sana, mwanafunzi amepita sana, basi Kiswahili ndio kitagrediwa. Kama ni Kiingereza, Kiingereza ndio kinagrediwa, Kiswahili kinaachwa nyuma. Kwa hivyo naona hiyo grading system nao pia itapiga vita somo kama la Kiswahili, kwa sababu Kiswahili sana sana Wanafunzi wa hapa Pwani wengi wao watafanya Kiswahili, watafanya bidii katika somo la Kiswahili, watapuuzilia mbali somo la Kiingereza. Lakini maeneo mengine kama maeneo ya kule kuanzia mkoa wa Kati kwenda huko juu mpaka Nyanza huko, wengi wao watapigia upato lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo Kiswahili hapo kitakuwa kinapigwa vita. Kiswahili kitadorora, matumizi ya Kiswahili yatadorora katika sehemu zingine za nchi ukilinganisha na huku Pwani. Halafu kando na hayo, swala lingine ni swala na masomo haya ya sayansi. Masomo ya sayansi tukiangalia pale, licha ya somo la hesabu, masomo mengine ya sayansi kama chem, physics na biolojia nazo pia zitakuwa zimepigwa vita kivyake. Angalau wangeweka somo moja la sayansi liwe la lazima nalo pia. Lakini tukiangalia hivyo masomo ya sayansi nao pia yamepigwa vita. Masomo ya sayansi nao pia yamepigwa vita. Maana sasa wataangalia sana sana wanafunzi wengi sana sana wanapita humanities. Humanities alafu na technical subjects. Lakini sciences kama chemistry wanafunzi wengi huwa wanaanguka chemistry, wanaanguka physics. So hapo kutakuwa na shida. Wale wazazi, kile jambo kuu ambalo wanataka wanafunzi wao wakiletwa shuleni ni wanafunzi wapite mtihani. Hilo ndio lengo lao. Kwa hivyo kama kwa mzazi mtoto wake atapita mtihani na ataenda chuo kikuu, kwake itakuwa ni jambo ambalo ni chanya kwake. Itakuwa ni kitu ambacho ni positive kwake. Kwa hivyo hiyo grading system upande wa wazazi, naona wazazi nao pia watakuwa wamefurahia.
The new system aims to focus on individuals' interests and competence. Literacy and numeracy abilities will be the key factors in grading future exams.
Kwa majina anaitwa Lugwe Mwakuwa Mwanzije, ni kiranja mkuu katika shule ya upili ya Mienzeni, na leo nitazungumzia kuhusu swala la mtaala mpya kuzawadi alama ambapo waziri wa elimu nchini Daktari Ezekiel Machogu alitoa tu hivi juzi. Mtaala huo sisi kama wana kidato cha nne naona kana kwamba ametufinyilia sana, hususan kwa sisi ambao tulikuwa tumechukua masomo manne. Hivyo basi itatulazimu sisi kama wana kidato cha nne kutia bidii zaidi, kwa mfano katika somo la kemia ambapo sijui kama anasema kwamba masomo ya lazima ni maths na N language. Sasa sijui ya kwamba utakapopita ile lugha nyingine sijui kama ataiongeza katika mtaala kukuzawadi zile alama. Mimi hapo sijapata ufafanuzi, lakini ninacho imani ya kwamba mtaala huo utaweza kutufavor wale ambao katika masuala ya sayansi hawana akili kwayo. Kwa hivyo naomba tu atuweke wazi. Je, ni vipi atafanya kwa hakika ili kuhakikisha kwamba tunaelewa vilivyo, hususan katika hilo swala la language, ambapo kwa mfano ukichukua kama umepita Kiswahili, je, ile Kiingereza kitahusishwa katika kukuzawadi alama?
This reform is expected to increase opportunity for higher education and technical training, empowering students with diverse skills. You have heard the opinions of different people, students, teachers, and the school administrators from the Mianzeni Secondary School. In the spirit of progress, I am Jendama reporting from Kwale County in Mianzeni Secondary School, where change is not just a word, but a lived reality.
FixTV, we can fix it.